Poleni kwa matokeo.
Asante, tumeshapoa.
Tuambie, hamjatarajia hiki ambacho kimetokea. Ni kwa kiasi gani matokeo haya pengine yamewakatisha tamaa au kuwavunja moyo baada ya mchezo wa leo?
Na ametuvunja moyo haswa, sio kitu cha kuongea taratibu. Tumevunjika moyo sana kwa sababu matokeo haya hatukuyatarajia tena kwa Mkapa. Kila mtu anajua kwamba kwa Mkapa huwa ni machinjioni. Leo hii machinjio imegeuka kuwa sisi tunachinjwa sie. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tunawaambia tu kwamba kocha na benchi la ufundi wajitathmini kwa kina. Haiwezekani wewe kuchezesha viungo watupu, unaacha kuchezesha mastreka. Leo hii unakuja kucheza viungo watupu. Sisi tunamkata. Mimi mwenyewe nilikuwa namkubali, lakini sasa hivi namtoa CV zake zote, namvua, kwa sababu sio kocha ambaye kama anapangiwa atuambie anapangiwa kikosi ili tujue sisi anayempangia ni nani na huyo anayempangia tudili naye, kwa sababu haiwezekani wachezaji wamecheza chini ya kiwango. Haiwezekani mtu kama Elie Mpanzu anacheza vile anakosa magoli vile. Kama anatumika pia Elie Mpanzu kwa upande wa pili atuambie. Sisi hatuwezi kumbembeleza, yule ni mchezaji tu, atatoka ataiacha timu, la sisi ni mashabiki wa Simba. Tunasema kwamba kama haiwezi kuitumikia Simba kwa moyo wake mmoja, aiache timu, sio lazima. Ni uchunguzi ufanyike haraka iwezekanavyo kwa watu watatu, pande kuu tatu. Elie Mpanzu kama mchezaji anacheza chini ya kiwango. Mwingine anatakiwa achunguzwe kocha pamoja na Selemani Matola pia vile vile. Sisi hatumuelewi, kashakaa sana Simba, kashahudumu sana Simba, bado hakuna mafanikio yoyote. Kwa hiyo na yeye pia Selemani Matola tuache na timu yetu, tutafute watu wengine. Kashakaa sana, kama mshahara kashakula sana, akaangalia nani mambo mengine angalau na yeye awe mshabiki kama sisi, tuone kama hataumia.
Pengine hii inaleta taswira gani kuelekea mechi nyingine? Mechi bado zipo nyingi Sako, msikate tamaa.
Sisi tunamwambia tu kocha kama anawapenda mashabiki wa Simba Sports Club, kama anawapenda, tunamwambia kocha atuletee pointi 3 ugenini haraka iwezekanavyo, la sivyo hatutamuelewa. Tunataka pointi 3 ugenini haraka iwezekanavyo. Pointi 3 zipate ugenini, arudishe pointi zetu. Arudishe pointi zetu tuliopoteza leo nyumbani.
Pengine hasira ni baada pia mtani jana ameshinda, pengine mnahisi mtapata shida mitaani na nini?
Unafikiri sisi tutaishije, mwandishi wa habari? Tutaishije sisi mtaani? Tunavyofahamika kama Sako Simba, ninavyojulikana popote pale ninapoenda. Leo hii, kesho nitaishije Kariakoo ninapofanyia biashara zangu? Mtani kashinda. Na hapa sasa hivi nilipo ni simu ninapigiwa muda wote. Napigiwa simu muda wote na watani zangu. Hebu niambie nitaishije huko mtaani? Ninapoenda inabidi nikae angalau niingie giza limeingia ingia nyumbani. Kwa mtindo huu mimi siwezi kuishi vizuri. Aliyotusababisha ni nani? Kocha. Wewe kocha huwezi kuchezesha viungo watupu, unaacha mastreka wote nje.
Pengine alikuwa amewasoma wapinzani namna walivyo, ugumu wao.
Huwezi kumsoma mtu kwa kumwangalia kwa macho. Basi imewezekana kipindi cha kwanza hakujafanyika jambo lolote. Basi kipindi cha pili basi anza na wao wale mastreka, anza nao. Sasa kipindi cha pili ameingia sio muda gani?
Pengine aliingia Soa akaingia Mukwala.
Muda ambao yani umeshaona umefanya ulipojikwaa. Angalia ulipojikwaa pale kwamba umejikwaa sehemu gani, unajipangusa, unaamka, unaondoka. Leo hii unapotoka kwenye vyumbani, wachezaji kwenye mapumziko, unaingia na wachezaji moja kwa moja ambao wanaenda kubadilisha matokeo. Umeona? Lakini wewe hujafanya hivyo mpaka dakika zimeenda, unajua kuwaingiza kina Mukwala, dakika zimeshaisha, watakuofa nini? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa kweli tumeumia sana kama wana Simba, tunasema kama muendeleo utakuwa huu, hautatuona sisi uwanjani.
Shukrani sana.
Asante.